Tukemee aina yoyote ile ya kauli za ubaguzi zinazopelekea kupasua kwa taifa letu. Nchi hii tumejipambanua kwa zile tunu tulizonazo: umoja, mshikamano, amani na utulivu. Si tunaamini uwepo wenu ndio unatufikisha hapa leo kuwa taifa hili kuwa kimbilio la waliopoteza amani kwao. Mimi natoa wito tu kwenu kwamba muendelee kukemea aina yoyote ile ya kauli za ubaguzi. Na tumeanza kuona wenzetu mmoja mmoja wakianza kuingia na dalili za kuja kutupasua. Wako watu wanaanza kuzungumza ukanda, wako watu wanazungumza ukabila, wako watu wanazungumza utaifa. Leo mtu anazungumzia Zanzibari na Tanzania bara. Hii sio sawa. Hii ni Tanzania na sisi sote ni Watanzania. Misingi hii imejengwa kwa miaka mingi na viongozi waasisi wa mataifa yetu. Upande wa kwetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, upande wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Walikaa hawa wakatafuta jambo ambalo litatufanya sisi kuwa pamoja, na tumeishi mpaka leo tukiwa wamoja kama Watanzania, na tumeingiliana, na nyie ni mashahidi. Mimi natoka bara kusini huko, Wapemba wako kule, huko Pemba huko watu wameenda kutafuta fursa za uvuvi, wako kule wanaishi. Juzi mmemsikia katibu wa UWT anaitwa nani? Kunambi. Kunambi ni ya wapi? Yuko kule, lakini Kunambi ni wa wapi? Sio mtu wa Morogoro huyu, Mlimba huko kwa mbunge Kunambi, sio dada yake yule. Leo tukianza kuzungumza Uzanzibari na ubara tutakosea sana, na wala hatupaswi sisi kushabikia mijadala ya namna hii inayokwenda kutupasua kama wana habari. Niona nizungumze hili tuweze kuelewana. Sisi tumeunganishwa, inaitwa muungano, lakini mtu mwingine anaanza kuzungumzia muungano huu muungano, lakini mwingine anajipambana anasema tuende kwa passport. Wewe nchi ndani ya nchi mnatembea kwa passport. Hii ni dalili ya kutaka kutupasua, na nashukuru wala mjamuunga mkono aliposema neno lile, wote mkaona huyu si mwenzetu kabisa. Twende na utaratibu huo. Nyie kianza kukemea, tutafika mahali pazuri. Sasa nije nionyeshe mafanikio ya sekta ya habari na utangazaji hapa nchini. Serikali hii ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu na amiri jeshi mkuu, ili kuunga mkono sekta ya habari na dhana nzima ya uhuru wa habari. Imezungumzwa sana hapa na kila aliyefika hapa. Kwa upande wenu mmezungumza na mmeonyesha hisia zenu kabisa, furaha ya namna ya uhuru wa habari ulivyo nchini leo. Na Mheshimiwa Waziri yeye kama kiongozi wa serikali wa kisekta ameeleza namna ambavyo anasimamia uhuru huu wa habari kwenu wanahabari. Kwa serikali yenu ya awamu ya tano imefanya mengi kuunga mkono sekta ya habari na dhana nzima ya uhuru. Hatua ambazo zimechukuliwa na serikali ya awamu ya sita katika kipindi cha miaka mitatu hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuimarisha na kuboresha mambo yote muhimu kwenye sekta. La kwanza ikiwemo na lile la kuundwa wizara iliyo rasmi ambayo inasimamia masuala ya habari, inafanya mapitio ya sera yake. Pale ambako kuna changamoto inawekewa sheria, lakini pale ambako sheria zilizokuwa kuna mazingira kubadilika badilika, tunaweka na kanuni ambayo inaweza kubadilishwa wakati wowote tu kulingana na ushauri wa wadau ambao ni nyie wanahabari. Serikali yetu imeendelea kuimarisha mamlaka hizi na kuunda chombo kama TCRA ambacho kinafanya kazi, chombo ambacho kinasimamia vyombo vya habari na utangazaji, yani television na redio, Pamoja na vyombo vya habari vya mtandaoni TCRA. Lakini pia tuna idara maalum inashughulikia habari na maelezo ambayo ni msimamizi wa vyombo vya habari na vya uchapishaji. Vinasimamia sekta ya habari. Kwa ndugu wanahabari, muone kuwa serikali yenu imeanza mahali. Lakini pia tunafanya sheria, marekebisho ya sheria ya huduma za habari sura namba 229 kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba wanahabari wananufaika na haki yao ya uhuru wa maoni, haki ya kupata habari na uhuru katika kazi zao za uhariri bila kuwa na uoga wa adhabu za kijinai na adhabu nyingine. Na mwisho kule nitatoa maelekezo. Lakini tatu, kumeanzishwa mchakato wa kufanya maboresho ya sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003 ili kukuza uandishi wa habari wenye maadili, kuwa na jamii iliyohabarika, uwepo wa uhuru wa vyombo vya habari na usimamizi thabiti wa sekta ya habari inayowezesha teknolojia ya kisasa kuwa na maendeleo endelevu ya taifa letu. Na ndugu wanahabari, Mheshimiwa Waziri yuko hapa, ameeleza fursa mlio nayo ya kukutana naye yeye hata watendaji wake. Mmezungumzia hapa maboresho yaendelee. Basi tumieni kongamano hili kubainisha maeneo ambayo mnadhani uendeshaji wake wa shughuli za habari unakuwa mgumu. Waziri atachukua, waziri anayo mamlaka kupeleka bungeni akataka mabadiliko kadri anavyofanya kazi na wadau. Kwa hiyo msisite, tumieni kongamano hili kueleza maeneo yote yenye changamoto. Serikali iko pamoja na nyie. Lakini pia tunaandaa mkakati wa mawasiliano ya taifa ili kuhakikisha wadau katika ngazi zote wanapata taarifa za kutosha na wanashiriki kikamilifu katika maendeleo ya nchi na kuimarisha mawasiliano ya serikali pia. Pia tunaunda kamati ya kutathmini hali ya waandishi wa habari, utendaji na uchumi wa vyombo vya habari kwa lengo la kuhakikisha kwamba changamoto zinazokabili sekta ya habari na utangazaji zinatatuliwa, na utatuzi huo utafanywa kwa pamoja kwa lengo la kutaka mchango uliokamilika katika kuleta maendeleo endelevu kwenye sekta hii na jamii kwa ujumla wake. Yako manufaa ambayo tunayapata kutokana na mtandao wa kijamii hapa nchini. Kutokana na hatua hizo, mitandao ya kijamii imepata nguvu na kuwa kichocheo kikubwa katika kuzalisha fursa za ajira nchini kama ambavyo nimeeleza mwanzo. Fani hii hakika na fani ya mawasiliano na habari imeweza kupata, imefungua milango ya ajira kwa maana ya maeneo ambayo washiriki wanaweza kushiriki na kujipatia kipato.